EATV saa moja tumezungumza na baadhi ya wakulima, zaidi ya 90% wanategemea kilimo.
Kipato tulichonacho pia ni kidogo, sio kikubwa katika kilimo, kutokana na ardhi zenyewe si nzuri, hatuna nyenzo za kufanyia kazi za kuweza kutufanya sisi tuweze kupata mazao kwa wingi ya kutosha. Hali inazidi kuwa ni mbaya kutokana na uwezo ni mdogo wa wananchi, wakulima wadogo, hasa hususan katika kata yangu ya Kaloleni.
Tunapozungumzia mkulima ana changamoto nyingi, lakini bado serikali mpaka sasa hivi tunavyozungumzia changamoto za mkulima zitatuliwa na serikali bado hakuna. Kwa mfano hai, tembo leo wamezagaa karibu nchi nzima, si hapa Kiteto tu. Mkulima anapopata madhara kupitia tembo, basi anaambiwa kwamba analipwa fidia, lakini mpaka leo tembo kuna miaka 5 wamevamia mashamba ya wananchi, wameua watu, lakini hakuna mkulima hata mmoja aliyeweza kufidiwa na serikali.
Bei ya mazao ya nafaka aina ya mahindi kwa sasa katika soko la mji wa Kibaya inabadilika kila kukicha, ambapo hapa tumezungumza na wafanyabiashara wa soko hilo.
Kipindi cha nyuma tulikuwa tunanunua debe shilingi 10,000 na tunauza 12. Sasa hivi hapa tunanunua gunia shilingi 75,000, tunauza debe shilingi 15,000, 14,000. Debe tunalinunua kwa shilingi 12,000.
Na huku tunakoenda sasa hivi mahindi yanazidi kupanda, itakuwa itapanda zaidi mwezi wa 11 mpaka mwezi wa pili.
Kwa upande wa mwenyekiti wa chama cha msingi AMCOS Kiteto, Abbas Famau, amezungumzia kilimo cha kibiashara na kilimo cha kimkataba.
Kwanza tunataka tuwe tuna kilimo cha kimkataba, lakini vile vile tunataka tuwe na kilimo cha kibiashara kwa maana ya agrobusiness, kwa sababu tunaamini kabisa kwamba tatizo kubwa sana la wakulima wetu hasa wanachama wa hivi vyama vya msingi lipo katika swala zima la kuwa kwamba wanalima kwa mazoea. Na sisi kama chama tunahakikisha kabisa kwamba ili wakulima wetu au wanachama wetu waweze kunufaika na hichi kilimo, ni vizuri wakalima kilimo cha aina hizo mbili.
90% ya wananchi wilayani Kiteto wamewekeza katika sekta ya kilimo, lakini kilimo hicho kwa sasa kimetajwa kuwa na changamoto. Nikiripotia EATV saa moja kutoka hapa wilayani Kiteto mkoani Manyara, mimi ni Mohamed Chumvi.